بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na KASHF ASH-SHUBUHÂT للشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله تعالى. Tulitaja ama alitaja Sheikh itikadi ama yale waliokuwa wakiyakubali washirikina wa awali wakikubali ar-rububiyya, wale washirikina wa awali wakikubali ar-rububiyya, kisha akataja adilla ala dhalika. Tanzia hapo tena, qala fa idha aradta ad-dalil ala anna haula'i alladhina qatalahum rasulullah sallallahu alayhi wasallam yashhaduna bihadha faqra qawlahu ta'ala. Ikiwa wataka dalili ya kuhakikisha hayo tuliyoyataja nyuma kwamba hao washirikina wa awali walikuwa wakikubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kuumba peke yake, Allah peke yake ndio mwenye kuruzuku, Allah ndio mwenye kuhuisha na kufisha, Allah ndio mwenye kupeleka mambo, Allah ndio kila kitu na vitu vote ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi soma kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, nani anayewamiliki kutoka mbinguni na ardh. Na hii man yarzuqukum minas samai wal ard, nani anayewamiliki kutoka kwenye mawingu na ardhini. As-samaa yani mawingu, kwa sababu mvua yatoka kwenye mawingu, haitoki kwenye mbingu. Yarzuqukum minas samai wa kullu ma alaka fahuwa as-samaa, kila kilichoko juu yako ni as-samaa. Kwa hiyo nani anayewaruzuku kutoka juu na nani anayewaruzuku kutoka ardhini? Amman yamliku sam'a wal absar, nani anayemiliki masikizi na maono? Waman yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, na nani anayetoa hai kutoka kwenye maiti na kutoa maiti kutoka kwenye hai? Na hii katika tafsiru bil mithal, yani man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy, kama man yukhrijul bayda minad dajaja wa man yukhriju dajaja minal bayd. Nani anayetoa kuku kutoka kwenye yai? Yai ni mait, latoka nini? Hai. Na kuku ni hai, yatoka ndani yake mait. Na pia punje ama ile tembe ukaiweka kwenye ardhi ikatoa mmea, na mmea ukatoa tembe. Man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Hiyo ni tafsir bil mithal. Na sengine mtu aweza akafa akatoa mtoto hai, na sengine mtoto akatoka amekufa na mama yuko hai. Man yukhrijul hayya minal mayyiti wa yukhrijul mayyita minal hayy. Yote haya takdiru jawabihim, walikuwa wakisema ni Allah. Waman yudabbiru al-amra, nani anayepeleka mambo? Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Haya walikuwa wakikiri washirikina wa mwanzo. Waman yudabbiru al-amr, nani anayepeleka mambo? Pamoja na kuwa almutasawifa yad'una anna awliyaahum yudabbiruna al-kaun. Mughulatu sufia waona kwamba baadhi ya mawali wao wapeleka mambo. Wanukuu katika baadhi ya vitabu vyao kwamba pia kama anavyonukuu Sha'rani kwenye Tabaqat, nukuu kwamba katika aulia wao akimtaja asema huwa ahadu man adhharahu Allahu ta'ala ila alwujud wa sarrafahu fil kaun. Ni katika hao mawali, ni katika wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala ndo amedhihirisha kwenye hii kaun, kwenye uwepo wa hii kaun, kwenye ulimwengu, na akampatia mamlaka ya kupeleka ulimwengu. Yani katika maneno yako kwenye Tabaqat ya Sha'rani, na vipo vitabu vingi vya Ghulatu Sufia wakizungumza katika mawali wao, mmoja aitwa Abdul Aziz, katika mawali wao sema idha kunta tara anna albis au anna bis yaakulu alfi'rana Fi aqtari alalam biduni idhni faqad asa'ta ilayya aladab. Yani ukidhania kwamba, ukiitakidi kwamba paka popote alipo yuwaweza kula panya bila idhni yangu, basi wewe umenikosea adabu. Yani bimaana yatasarraf fil kaun. Yani katika maneno ambayo yako kwa gulatu sufia, haya ni itikadi ambayo hata wale wa mwanzo, washirikina wa mwanzo hawakuitakidi hivyo. Waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah, wao wakapelekea mambo haya mawali wao wakaitakidi kwamba yatasarrafuna fil kaun, yatasarrafuna fil kaun. Na wengine kama mathalan wakamuitakidi Abdul Qadir al-Jailani wapeleka ulimwengu, visa vya ajabu ajabu kuonesha kwamba paka malakul maut alikuwa yuwaweza kumwamrisha aregeshe roho za watu, mambo kama hayo wao wanaitikadi hiyo. Pamoja na kuwa Abdul Qadir al-Jailani rahmatullahi ta'ala alayhi ni imam katika aima wa Hanabila, ni katika aima wa Hanabila, na ni mtu alikuwa mutamassiku bidini, ni mtu mcha Mungu na alikuwa ni mtu wa sunna, mtu aliyestaqimu kwenye manhaj, na ameandika vitabu nafia rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini wao wakamuitakidi. Na naam, Abdul Qadir al-Jailani rahmatullahi ta'ala alayhi alikuwa na karamat, alikuwa na karamat. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi asema hakuna, yani baada as-sahaba wat-tabi'in, mtu ambaye alikuwa ana karamat nyingi kama Abdul Qadir al-Jailani. Alikuwa na karamat, lakini sio kwamba watu wakafanya ghulu wakambandikia mambo ambayo sio. Katika karamat za Abdul Qadir al-Jailani wakitaja Ibn al-Qayyim kwenye Miftah Dari Saada illa akhta, siku moja alienda Sahara rahimahullahu ta'ala, alienda kwenye jangwa hivi. Alipokuwa kwenye jangwa, ghafla kukatoka kiwingu, ghafla tu kukatoka kiwingu. Kisha kikiangalia kile kiwingu kikatoa kama sura fulani. Kisha kile kiwingu kikamuita, ya Abdul Qadir, ana rabbuka al-a'la. Kisha akaambia, qad ahlaltu laka ma haramtu lil umma. Akaambia ewe Abdul Qadir, angalia maajabu, kiwingu ghafla kisha kikatoa sauti, ya Abdul Qadir, nimekuhalalishia kila kile ambacho nimeharamishia umma. Yani vitu vyako wewe kwako sasa ni halali. Ndio wenyewe wasema ile darajatul yaqini. Sasa kila kitu wewe ni halali kufanya. Sheikh Abdul Qadir rahmatullahi ta'ala alayhi akakusanya mate kisha akamtemea, ambia ikhsa ma anta illa shaytan, ondoka hapo wewe shetani. Akaambia kaifa arafta waqad adlaltu qablaka 70 abid, umenijuaje na mimi nimepoteza kabla yako maubad 70, nimewapoteza kwa njia hizi hizi, kujifanya mawalii wamefikia daraja ya kini, nao waingilia na kweli waingia kwenye njia za mashaitani. Wewe Abdul Qadir umejuaje kaamini shaitani? Akamwambia haiwezekani Allah subhanahu wa ta'ala anihalalishie alichomuharamishia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, haiwezekani. Angalia ilmu sasa, ibada biduni alilm utapotea. Angalia mtu aweza kufanya ibada paka akajiwa na shetani akamwambia vitu kama hivi. Mtu aweza kukubali kwamba mimi nishafikia daraja ile ya yaqeen, kama wanavyosema masufi, daraja ya yaqeen, sifai tena kufanya chochote. Abdul Qadir Jailani shetani alipomdanganya hivyo akajua huu ni shetani, akaambia wewe ni shetani. Kwa nini umejuaje? Kwa sababu haiwezekani kiwe halali kwangu Allah anihalalishie mimi kitu ambacho alimuharamishia nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siwezi kuwa bora zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakadha alilm. Ni Abdul Qadir Jailani. Hii ni katika karama na muujiza, na angalia alivyotasarraf na huyu sheitan. Na hizi huwa hazitaji katika karamati zake, lakini Ahlus Sunna waitaja katika karamat Sheikh Abdul Qadir Jailani. Sasa watu wakafanya ghulu mpaka kiasi kama mtu humjui Sheikh Abdul Qadir Jailani akitajwa waweza kufikiri ni sufi, vile walivyokithirisha kumtaja, lakini ni mtu wa sunna rahmatullahi ta'ala alayhi.
Kwa hiyo asufia almutasawifa sio wote ni ghulat. Wale ghulatu sufia wanaitakidi kwamba mawali wao wafanya tadbiri ya kaun na waumba, bali wengine kwenye zama zetu mtu akasema wali waumba, wali katika aulia ana uwezo wa kuumba mambo ambayo hawakusema kina Abu Jahl, wao wayasema leo kwenye zama zetu, na watu wakaitakidi kwamba ni Waislamu, wakati wafanya shirki zaidi ya wale waliofanya wale wa mwanzo. Waman yudabbiru al-amra fasayaquluna Allah faqul afala tattaqun, waambie ikiwa mwakubali, tuqiruna bihadha afala tattaquna Allah, ikiwa mwakiri haya yote mbona hamumchi Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye aqrartum bitamami almilk wa tamami tadbir wa annahu wahdahu alkhaliq arraziq, huyu ambaye mmeitakidi kwamba yeye peke yake ndio mwenye kuumba, mwenye kuruzuku, almaliku lisam'i wal absar, yote, mukhrijul hayya min almayyit wa mukhrijul mayyita min alhayy, mbona basi hamumchi mkamwabudu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala? Na hii musannif rahmatullahi ta'ala alayhi ametaja dalilul ilzam. Dalilu alilzam, hii aya kuna dalilu ilzam, yani ikiwa aqrartum kwamba Allah ni al-Khaliq na yote haya ni lazim biman aqarra birububiyya an yuqirra biluluhiyya. Ikiwa wakiri Allah ndo mwenye kufanya haya, basi ya kulazimu ukiri kumwabudu peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa kuna dalilu al-ilzam. Kisha akataja aya pili, sema qul limanil ard, ukiuliza hii ardhi ni ya nani, waman fiha in kuntum ta'lamun, na vilivyomo ndani ya hii ardhi ni vanani, nani yuamiliki ikiwa kweli nyinyi mwajua. Sayaquluna lillah. Yote haya utapata hizi ayat mpaka mwisho. Kul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim sayaquluna lillah. Qul afala tattaqun, mbona hamumchi. Qul man biyadihi malakutu kulli shay, nani anayemiliki kila kitu. Wa huwa yujiru, na yeye ndio yuwaepusha watu na kuwalinda watu. Wala yujaru alayhi, wala halindwi Allah subhanahu wa ta'ala. In kuntum ta'lamun, ikiwa kweli nyinyi mwajua. Sayaquluna lillah, watasema ni Allah. Qul fa anna tusharun, basi mbona muepushwe mudanganyike muabudu vingine ambavyo sivyo vile ambavyo vimeumba wala vimefanya lolote. Fa anna tusharun, mbona mudanganyike na mupelekwe kwengine mkaabudu vingine ambavyo si Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii pia ni dalilu alilzam, kwa sababu kwenye hizi ayat ametaja dalilu alilzam kuonesha kwamba ya lazimu mwenye kukiri kwamba Allah ndo ameumba, Allah ndo apeleka ulimwengu, yamlazimu amwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, asimshirikishe na chochote. Kisha baada haya akasema fa idha tahaqqaqta annahum muqirruna bihadha, ukisha kuhakikisha hapa atataja almuqaddimatu sab'a, muqaddima saba ambazo zaweza kumfanya mwanafunzi afahamu shirki vizuri na afahamu shubuhati vizuri na namna ya kuzijibu. Fa idha tahaqqaqta annahum muqirruna bihadha, hii ni muqaddima ya kwanza. Yani ikiwa wahakikisha kwamba wao, ushahakikisha kwamba wao walikuwa wakikiri hili, bimaana na halikuwaingiza kwenye Uislamu kama atakavyotaja mbele, yani walikiri hili, ushafahamu kwamba walikiri hilo moja. Walam yudkhilhum fi at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul, na hawakuingia kwenye tauhid, kwenye dini ambayo walilingania mitume, au daahum ilayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hii hapa ni tauhid am, yani Islam am, ni tauhid dini yote ile asl, na hili halikuingiza kwenye ile dini waliolingania mitume, pamoja na kuwa walikiri yote haya. Hiyo mukaddima ya pili. Tatu, waarafta anna at-tauhid alladhi jahaduhu wa tauhid al-ibada alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, ukafahamu kwamba hii tauhid ambayo waipinga na waliipinga wale wa mwanzo ndio hii tauhidi ya ibada. Kwa hiyo utafahamu kwamba wale waliotangulia hawakupinga tauhid ar-rububiyya.
Sifahamike kwamba wale wa mwanzo walipinga tauhidur rububiyya. La, hawakupinga tauhidur rububiyya, bali walipinga hii tauhidul ibada, ambao leo washirikina waingia kwenye tauhidi hiyo hiyo waipinga, kisha wao wakaita ni al-i'tiqad, yani wakafanya ni mu'taqad, wakaitakidi kwamba fulani ana kudra ya kudhuru na fulani ana kudra ya kunufaisha. Ni mtu akaitakidi kwa fulani kwamba huyu anaweza kudhuru na aweza kunufaisha, ndio ile ile i'tiqad. Leo waiita i'tiqad bimaana wana mu'taqad kwa fulani, moyo ukalekea kwa fulani. Na hapa almusannif rahmatullahi ta'ala alayhi kuna takrir kwamba ar-rububiyya iko kwa washirikina ijmalan la tafsila, yani ni ijmal, yani iko kwa kiujumla, wakikiri tauhidur rububiyya kwa kiujumla, si kwa tafsil, kwa sababu tauhidul mu'minina birububiyya sio tauhidul mushrikin. Yani waumini wanavyoamini rububiyya si sawa na wanavyoamini washirikina, lakini washirikina wafahamu tauhidur rububiyya, lakini waumini wanaiamini kwa tafsil, na kuna tafadhul baina taifataini fil imani billah. Kwa waumini ni tofauti tauhidur rububiyya yao na tauhid ya washirikina, pamoja na kuwa kwenye jumla washirikina pia wanayo tauhidu ar-rububiyya. Kwa hiyo hii ukifahamu kwamba hawa walipinga hii tauhid ambayo leo yaitwa tauhid ama yaitwa i'tiqad, watu wakaitakidi kwa wali fulani mpaka watu wakajenga adriha, makaburi makubwa ambayo yakawa yaabudiwa, kama katika sehemu sijui ni Kashmiri kule kuna darih laitwa darihu sha'ra, darih kubwa la sha'ra, nyele. Nyele ya nani wajua? Nyele ya Abdul Qadir Jailani, tasi nyele ya Mtume. Yani jikaburi kubwa linjengewa kunzikwa nyele ya Abdul Qadir al-Jailani. Watu wakaenda hapo wakaabudu, watu wakagaagaa kwenye lile kaburi na kuomba nyele. Wallahu almusta'an. Bal wengine wakazuru kaburi za maambia ambao haijathibiti pia kwamba manabii wale wamezikwa pale. Mmoja karibuni asema ameingia kwa Nabii Allahi Hud, Nabii Allahi Hud asema shekhe ameingia kwa Nabii Allahi Hud karibuni, sio kitambo, hii za juzi na jana tu. Ameingia kwa kaburi la Nabii Allahi Hud, akiingia asema akamwona Nabii Allahi Hud ameketi yualia sana. Akamuuliza, mbona alia? Nabii Allahi Hud akamwambia, hapa wanaokuja kunizuru mimi wingi wana madhambi, na mimi nimemwomba Allah yale madhambi yao yote ni yabebe mimi, kwa hiyo wakitoka hapa hawana madhambi. Tikadi ile ile ya Kinasara. Hayo sio kwamba ati ni visa vilielezwa zamani. Zama zetu hizi mtu yasema maneno haya na watu wafurahi kabisa. Nini kuwahamasisha watu waende wakazuru ile sehemu ili uchumi upande juu? Watu wakazuru ile sehemu kwa sababu kisha kuambiwa kwamba ukiingia pale ukitoka watoka bila dhambi, watu waenda kuzuru ile sehemu. Sasa hayo maneno yasemwa na ghulatu sufia kwenye zama zetu hizi. Sasa hili ni jambo ambalo hata washirikina wa mwanzo pia hawakulisema. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo hii wakaita al-i'tiqad, wakaitakidi kwa watu kwamba wao waweza kudhurisha na waweza kunufaisha. Na kuna kitabu chaitwa Al-Mashahid cha Ahmad ibn Siddiq Al-Ghumari, katika mutasawifa yuatetea haya kujenga maadriha. Kisha katika kitabu mwanzo wasema kwamba hal albina'u ala alqubur sunnatun muttaba'a am shirk kama yaz'umuhu alqarniyun, yani ahlu tauhid. Yani je, kujenga kwenye makaburi ni sunna ama ni shirki kama wanavyodai hawa qarniyun, yani watu wa tauhid ndio qarniyun. Wakati iko wazi, hadithi ziko wazi kabisa, amemuita qarniyun mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyokataza hivyo, alla tad'a qabran illa Tada qabran mushrifan illa sawaita. Kwa hiyo amemuita mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hizi zatetewa kabisa, zaitwa i'tiqad, yani ukiipinga mtu yuko tayari kujibu kwa majibu yote. Qala kama kanu yad'una Allah subhanahu wa ta'ala laylan wa nahara, kama vile wale waliotangulia ilikuwa wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala usiku na mchana. Kama tulivyotangulia mwanzo, alitumwa kwa watu wanaoabudu, sio kwamba walikuwa hawamwabudu Allah, walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wakifanya haji mpaka wakisema labbaik Allah, kama ilivyokuja kwenye Sahih Muslim, labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia qad qad, yani alikuwa akisema hivyo akifanya haji, Mtume akiwasikia wakisema labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak, Mtume asema qad qad, yani tosha hapo hapo, simameni hapo hapo, msiongeze tena kitu, bakini hivyo hivyo, msiongeze, mkiongeza tayari ni shirki. Wakasema illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Mshaharibu sasa, mshaingiza shirki, mshasema la sharika lak, kisha illa sharikan huwa lak tamliku wa malak. Iangalie hii ibara vizuri, hii ibara ukiangalia utaipata paka leo ipo, haipo ki maneno yake ki alfadhi yake, lakini ipo kiukweli na uhalisia ipo. Yani katika itikadi utapata wa baadhi ya hawa sufia humwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam madad na ghauth, faaghithni wa ajirni, kama ilivyo kwenye Barzanji, faaghithni wa ajirni ya mujiru min as-sa'iri. Alafu wakwambia hapa kuna nini? Wasema kuna balagha hapa. Hapa kuna balagha, masala ya majaz mursal, majaz mursal hapa kuna sababu imefichwa, yani ya aghithni, yani wasema kuwa sababu ya kuniokoa. Tafsiri yani imetajwa sabab na yakusudiwa almusabbib, na hii iko baid, iko baid jiddan, haipo kwenye balagha, haipo hivyo abadan abadan. Na hili nitakuja kulifanyia tafsil biidhnillah, nitakuja kulifanyia tafsil kilugha biidhnillah, kibalagha, na nitakuja kulifanyia tafsil kiitikadi. Nitawatajia kwa nini wasema hivi, haipo hivyo biidhnillah. Wacha kuna mahali nikifika nitasimamia hapo vizuri, nilifanyie tafsil biidhnillah. Walillahi alhamdu, balagha twajua, walillahi alhamdu, wala fakhr, wala fakhr. Tuambie mtu yani huwafanya shirki kisha wakwambia hapa wajua kuna lugha. Hiyo lugha alhamdulillah twajua, walillahi alhamd. Kwa hiyo utakuja kubainisha haya kwa hiyo balagha hiyo hapo hapo, utasimamia hapo hapo kwenye balagha na kawaid za kibalagha, kisha nitawatajia, sio kwamba ni wao, usifikiri eti hawa wakisema hapa imekusudiwa sababu, usifikiri eti maneno yao. Nitawatajia vitabu walivyotoa, hawajakuja nayo wao, haya maneno yapo kwenye vitabu vya nyuma, kuna mahali wametoa, na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah shafanyia raddi haya. Mnaosikia hizi fujo mkafikiri eti mapya, si mapya. Sheikhul Islam ashafanyia raddi toka nyuma huko. Kwa inshallah atakuja kubainisha kwenye wakati wake. Leo sitazungumza, wacha niache hapo, lakini nitakuja kubainisha hiyo ambayo yakusudiwa shirki, kisha ukaambiwa kwamba hapa kuna balagha, sijui kuna ya kusudiwa sababu, yani masala ya majaz mursal wakageuza tofauti. Takuja kwenye hizo majaz mursal na yani majazun aqli kutaja, takuja kutaja aqwal za balagha kuonesha majaz aqli yenyewe kuna khilaf baina albalaghiyin. Alafu takuja tutaje taarif za hiyo, alafu taelezea biidhnillah taala kwenye wakati wake kwenye kitabu hichi hichi biidhnillah taala. Almuhim, hao walikuwa wakimwomba Allah usiku na mchana, na wakisema hivyo. Thumma minhum man yad'u almalaika, katika wao walikuwa wapo watu walikuwa wakiomba malaika liajli salahihim wa qurbihim min Allah liyashfa'u lah, kwa ajili ya salah, kwa ajili ya kupata maslaha yao imma ya kidunia, na walikuwa wakiomba sana maslaha ya kidunia, tofauti na washirikina wa leo, waomba washirikina wao wataka maslaha ya kinini, Ya kiakhira, yani akhira pia wamfanyia shirki Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na wale na alikuwa wakiomba ili wawashufaie. Au yad'u rajulan salihan, ama sengine walikuwa wakimwomba mtu mwema, mfano wa Lat, mithli Lat. Lat alikuwa mtu akitengezea watu uji wakati wa haji, mtu mwema akafariki kama tulivyotaja. Ilikuwa mwanzo hawakusudii kuabudu, kisha sheitani akaja akawadanganya wakaanza kumwabudu. Na Lat dhani iko kaburi katika hao na iko Taif. Na pia alikuwa akiomba sengine nabiyan mithla Isa, mfano wa Isa, Isa na mamake wengine wakamuomba Isa na mamake, na leo watu wakamuomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wengine wakaomba mawalii kama vile shirki iliyotangulia. Ukifahamu hili, wa arafta anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qatalahum ala hadha shirk, na ukafahamu hii ni muqaddimatu rabia kwamba Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita hawa washirikina kwa shirki hii hii, yani lam tanfa'uhum alibadat, hizi ibada zao, kufanya haji kwao, kumwomba Allah usiku na mchana, hazikuwanufaisha chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita pamoja na kuwa walikuwa wakifanya haya. Qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wakaomba wale washirikina wao wakajiona wafanya jambo zuri, kumbe wamehasirika, kumbe wamehasirika amali zao. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapiga vita pamoja na kuwa wao walikuwa wakifanya ibada, bimaana zile ibada zao hazikuwanufaisha na chochote. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapiga vita na hakuwakubalia yale. Qala muqaddima arrabi' au wada'ahum ila ikhlas alibadati lillahi wahdah, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawalingania kwenye kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada peke yake, akawalingania kwenye kumtakasia Allah ibada peke yake. Qala Allah ta'ala au kama qala Allah ta'ala fala tad'u ma'a Allahi ahada wa anna almasajida lillah. Na hii wa anna almasajida lillah, hapa kuna kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada bi aslain. Qawli wa anna almasajida lillah, hii ni amru bi ta'dhim almasajid, wal masajidu la tu'azzamu bi akbari min at-tauhid. Wa anna almasajida lillahi ni amru bi ta'dhim almasajid. Kwa hiyo hakuna kitu ambayo yaadhimisha misikiti zaidi ya kuadhimishwa kwa nini? Kwa tauhid. Kwa hiyo hapa kuna al-amru bi ta'dhimillah wa ijlali wal ikbar wa tawajjuh lillahi ta'ala. Hii ni aina ya kwanza, wa anna almasajida. Pili, fala tad'u ma'a Allahi ahada. Hapa naha an yud'a ghayruhu ahadan, yani amekataza Allah subhanahu wa ta'ala aombwe mwingine yote asipokuwa yeye yoyote. Na hapa fala tad'u ma'a Allahi ahadan, ahadan ni nakira na la tad'u ni siyaqi an-nahi, na kama ilivyokuwa maarufu kwa wanachuoni wa usul, an-nakira fi siyaqi an-nahi au an-nafi tufidu madha? Al-umum. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, bimaana usiombe pamoja na Allah chochote. Kwa hiyo ile kuomba tu, ile kuomba tayari ni shirki. Ukimwomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirki, kabla hujaitakidi kwamba ni sabab ama ni musabbib. Kwa kule kumuomba fala tad'u ma'a Allahi ahada ni nakira fi siyaqi an-nahi, kuonesha usiombe pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Wa kama qala ta'ala, na aya pili pia Allah sema lahu da'watul haqq, yani da'watul haqq lahu, akasema lahu da'watul haqq, taqdimu madha? Al-ma'mul ala al-'amil aidan yufidu al-hasr. Lahu da'watul haqq, da'wa ya haki ni yake peke yake, ndio maana haya maneno. Kisha Allah akasema tena walladhina, na alladhina ismu al-mawsul mawdu'un fi kalam al-arab lidalalati ala al-umum, umum ya pili, Hii ya kwanza lahu da'watul haqq yufidu alhasr, kisha walladhina, na alladhina ismu mausul kwenye lugha ya Kiarabu imewekwa lidalalati ala alumum. Kwa hiyo yandariju kulla au kila ambaye yafanya nini, yamuomba asiyekuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walladhina min duni au walladhina yad'una min duni, na kila wazi, walladhina yad'una min duni, yani tafsiri na kila yule anayeomba kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. La yastajibuna lahum bishay, vile wanavyoviomba haviwezi kuwajibu chochote. Qala ta'ala waman adallu mimman yad'u min duni llah, nani mpotofu zaidi na yule anayemuomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama, hawezi kumjibu chochote mpaka siku ya Kiyama. Wa hum an duaihim ghafilun, na wale wanaoomba hata hawana habari na wale wanaowaomba, wao wana yao. Wa idha hushira an-nasu, na watu wakifufuliwa siku ya Kiyama, kanu lahum a'daa, watakuwa ni maadui wa wale waliokuwa wakiwaomba. Wakanu biibadatihim kafirin, na watakuwa ni wenye kukufuru zile ibada zao, kwamba sisi hatukuwaomba nyinyi kutuomba, wala sisi hatukutaka nyinyi mtuombe, tulitaka mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na watu wakawaabudu hawa hivyo hivyo na wakaomba, kisha wakaanza kuleta chenga chenga. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, yastakbiruna an ibadati, yani wakawa na jeuri na kibri kumwomba nani? Allah, wakalekea wengine. Kwa hiyo hii ni mukaddima ya nne. Mukaddima ya tano, watahaqqaqta anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qatalahum, na ukahakikisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam sababu ya kuwapigia vita ni nini? Kwa nini aliwapigia vita? Na pamoja kuwa walikuwa wakifanya ibada na wakifanya wale ni shufaa wao kwa Allah, wakimwabudu Allah, kwa nini wapige vita? Liyakuna ad-du'a kulluhu lillah, kutakasa kabisa iwe dua asiombwe isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Nu'man ibn Bashir, ad-du'a huwa al-ibada, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo hapa ikaonesha kwamba mtu akimuomba mwingine yoyote asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kabla ya kuleta zile kawaida ambazo wameziwekea, kwa sababu katika kaida ukisoma sababu ya kufanya vile nini, wao wamejengea kwenye msingi muovu ya kwamba vitendo vyote anayefanya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kila kitendo yafanya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukimuomba yule maiti, wao itikadi yao, kwa kuwa kila kitendo yakifanya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo umemwambia yule, lakini ukweli mwenye kufanya, mtendaji wa kweli ni nani? Sijui umefahamu hapa. Yani mtendaji wa kweli ni Allah. Kwa hiyo hata ukimwambia yule, kiukweli mwenye kufanya ni nani? Ni Allah. Na hii ni msingi batil. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Ahlu sunna wal jamaa itakidi kwamba kitendo, uhakika wa kitendo hunasibishiwa nani? Mwanadamu. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Sasa walipofeli kwenye msingi huu, ndio ikaja hiyo fikra yao kusema hapa mwenye kutenda wa kweli ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. La, na hiyo haikuwekwa kwenye kalamu al-Arab. Ndio aslan majaz, baadhi ya maulama wamekataa. Kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah sema hakuna majaz, maana kuna khilafu ya majazi. Takuja kutaja khilafu iliyoko kwenye majazi biidhnillah kwenye wakati wake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita ili iwe dua na kuomba isiwe isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhabhu kulluhu lillah, na kuchinja asichinjiwe isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni dhabhu idha qusida bihi madha? Ta'dhim almadhbuhi lah, ikiwa yakusudiwa yule unayemchinjia ni wamchinjia kwa ajili ya kumuadhimisha, ukamfanyia mwingine asiyokuwa Allah, hii ndio shirki. Lakini haina maana ukichinja kwa ajili ya kutaka kula ama kuchinja kwa ajili ya wageni, la, hii haingii. Ikiwa kuna ta'dhim lilmadhbuhi lahu, hapa ndio kutakuwa kuna shirki ukimfanyia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wan nadhru kulluhu lillah, na nadhiri Siekewe isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. An-nadhru al-khas, mtu kujilazimishia ibada kwenye nafsi yake, hii usimfanyie isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal-istighathatu kulluha lillah, hapa muhimu. Na istighatha yote kulluha, mtume alikuja kuwapiga vita istighatha, yani mtu talabul ghawth. Na ghulatu sufia wana martaba waita aqtab. Aqtab yani hawa aqtab ni watu ambao waweza kutaka ghauth kwao, kuomba, na wakamweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hao, yani wenye waweza ukamtaka akuokoe na matatizo. Ndio maana utapata wakitaja katika abiati zao hizi za ambao kuna shirki ndani yake, kwenye burda na kwenye hizo barzanji, utapata wakiomba ghauth kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wana itikadi zao hizo za kwamba huyu astahiki kuomba ghauth. Alafu wakiambiwa kwamba kuna shirki huanza kugeuza maneno kama vile urafidha taqiya taqiya vile. Alafu kama ikisomwa kwenye hiyo burda, kwenye nini, kwenye barzanji wakisema faaghithni wa ajirni ya mujiru minas sa'ir, niokoe na matatizo na uniepushe ama unikinge ewe mwenye kukinga watu na moto. Yani haya maneno yaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu akwambia hapa jua ya kusudiwa musabbib. Hivi kweli tufanye sawa ni hivyo? Hivi kweli yule ami yule unayemfundisha kusoma hiyo yufahamu hiyo balagha hapo? Akimwambia Mtume faaghithni wa ajirni, naye yajua hapa kuna musabbib na sabab na yuelewa hizo. Kwa hiyo awamu sufia hawafahamu hivyo. Kwa hiyo wao wakisema wamlekea nani? Wamlekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe wadanganya watu kwamba hati hapa kuna wao kwa hawajui. Na yoyote ukimwambia haya maneno faaghithni wa ajirni, ni sawa kuambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna hata mwenye akili mmoja atakwambia nini ni sawa, kwa sababu ukiambiwa tu haya maneno moja kwa moja umeelekeza nini? Ni ushirikina. Lakini sasa wewe ukija ukijaribu kutetea, wajua hapa hakuna tokusudia faaghithni, yani kuwa sababu ya wewe kwa nini wamejengea msingi wa batil kwamba mwenye kufanya kila kitu ni nani? Ni Allah, kwamba mwanadamu hana kitendo chochote anachokifanya. Kwa hiyo walipojengea msingi huu wa batil, ikawa ndio wakaleta hii, wakati ipo mbali na ilmu albalagha, wala al-arab walikuwa hawafahamu hivyo. Na angalia wale masahaba ridwanullahi alaihim, kama ilivyokuja kwenye Mustadrak al-Hakim, sikumbuki kwingine lakini nakumbuka hii hadithi kwenye Mustadrak al-Hakim. Walipokuja kwa Mtume sallam, munafiki yule akawaudhi, wakasema nini? Nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nastaghithu bi rasulillahi, twende tukamtake msaada, yani mtume atutosheleze na huu nani? Munafiki. Na mtume yuko hai, ni jambo ambalo yualiweza, wazi. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuja, aliposikia yale maneno, mtume akasema innahu la yustaghathu bi, innahu la yustaghathu bi, mimi sitaki msaada wa kuondosha watu matatizo. Anayetaka msaada wa kuondosha watu matatizo ni nani? Allah subhanahu. Kwa hiyo mtume hakufahamu balagha. Nastaghithu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, manake balagha yani nastaghithu billahi, as-sababu ni nani? Si Allah ndio fa'il. Mtume alikuwa hafahamu hilo. Kwa mtume hakuelewa balagha, manake kuonesha iko mbali, haifahamiki hivyo kwenye ilmu albalagha, iko mbali. Dalilul mulabas haiko hivyo kwenye ilmu albalagha, dalilul mulabas haiko hivyo abadan. Kwa ni kudanganya watu na kuwaziba watu masikio ili watu waendelee kufanya nini? Ushirikina na kumwomba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naona ninataja mingi ambayo alikuwa yaakhirisha. Almuhim, walistighathatu kulluhu lillah, na istighatha yote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walistighathatu kulluha billah, kwa aula, walistighathatu kulluha billah, na istighatha yote yafanywa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa jami'ul ibadat kulluha lillah. Nitasimamia hapa hizo muqaddimat, nitakuja kuzimalizia wiki ijayo. Na jamii za anwa ibada zote ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yuqbalu min al-abdi tashrikan fil ibada, Haikubaliki kwa mja yote kumfanyia shirki Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Yani upate wengine waondosha ushirikina, wengine watetea ushirikina. Yani mtu hana haya, yajitokeza kwenye mavideo tena wazi wazi, nini yajaribu kutetea huu ushirikina uendelee. Nasallallahu salama wal afia, nasallallahu salama wal afia. Si fakhr, lakini twasema ili wafahamu masufi, kwa sababu wadanganya watu kwamba hatujui lugha ama mawahabi hawajui lugha. Hao mawahabi mnaokusudia hawajui lugha sijui wapi, lakini wa sasa biidhnillah na maulama wetu waijua lugha vizuri tu, walillahi alhamd. Kwa fahamu kama ni hizo ulum za balagha zote, vitabu vote, walillahi alhamd, sio kwa ajili ya fakhr, tuwaambia mujue tu. Kwa hiyo tukisema ni shirki twafahamu hizo balagha zote, hizo majazi mursal, sijui hizo anwaa 10 za majazi, labda wao hawajui kama kuna anwaa 10 za majazi kwenye hiyo majazi mursal, lakini zipo, tutakuja kuzieleza. Na hiyo majazi akli ambayo ndio yategemea hapo, na wao wafanya tamim wala hawaelewi. Hata ukiwasikiza vile wanavyozungumza wajua hii balagha hata haielewi. Ansoma kiji mudhakira akaona yajua balagha, hajui chochote. Yuachanganya majazi lughawi na majazi akli. Yaani ukisikia koroga koroga, lakini watu wanaosikiza nao hawaelewi. Ona wao wajua lugha, hawajui lolote.